Labda tu niseme kwamba sakata la Fiston Mayele na wanayanga linazidi kupamba moto, na msemaji wa Simba Ahmed Ally na yeye ameamua kulivalia njuga hili swala na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ile posti iliyopostiwa na Mayele na ile caption yake ya kuwa chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza katika timu za Tanzania. Sasa Ahmed Ally amechukua opportunity ya kuwasema watani wake na kuandika ujumbe mzito sana kwao akisema hivi: mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba, mlitaka Mayele abaki kwenye timu yenu ili afe maskini? Yaani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakuja na kuondoka? Mtaacha lini ulimbukeni? Kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu yenu, kila shabiki azae mtoto wake alafu ampeleke acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu. Mtabadilika lini nyie? Karne ya 21 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale, mpo zama za mawe. Pole sana Mayele. Akamtagi Mayele, afu akaendelea akasema, shida ulichezea timu yenye mashabiki wa shamba, ndo maana chuki haziishi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanzia kwa mashabiki, imeanza kwa viongozi wao. Wakati unataka kuondoka walikufanyia mambo mengi ya hovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize ili dili ya kuhama ishindikane, lakini Mungu alisimama na wewe. Wewe sio wa kwanza kufanyiwa hivyo, ningetaja wengi, lakini mfano wa karibu ni Faisal Salum. Cha ajabu wanachukia wewe, lakini wanatumia staili yako ya kushangilia mpaka leo. Nyuma mwiko mnatukanisha mpira wa Tanzania. Mmeachwa kubalini, acheni chuki za kibwege. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Ahmed Ally kwa wanachama wa Simba au kwa washangiliaji wa Simba, mashabiki wa Simba. Okay, namna kama hiyo, kama unavyoona Ahmed Ally amesimama na Fiston Mayele, ameamua kuwa upande wake. Basi hata wewe usiache kuweka comment yako hapo chini na kukomenti kwa upande wa Mayele au wewe utakuwa upande wa wanayanga. Na bila kusahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari na matukio yanayojiri kila siku.